Muuliza swali nitegemea nangeweza kulijibu, lakini kwa uwezo wake hawezi kulijibu. Ataendelea kurukaruka tu kama mabisi alikuwa kituoni anataka kupigwa kina Kisugu afanyeje wale. Lakini ukweli uko hivi. Kwenye football siku zote duniani watu wanaamini katika registration, watu wanatengeneza matumaini juu ya kikosi chao. Ubora wa Simba hakuna mwandishi wa habari asiyojua mwaka huu. Juzi tumetolewa, tumefungwa na Dar es Salaam Africans, tumekubali. Tumefungwa goli moja. Hakuna mtu alifanyaje? Aliyebisha. Wana Simba muona wamekubali, wamefanyaje? Wamekwenda. Lakini kwa nini wana Simba wakubisha na wamekubali na hali halisi? Wameona mabadiliko makubwa ya kikosi chao, namna ambavyo registration ilifanya na maandalizi yaliyofanyaje yaliyofanyika. Lakini yeye ametapatapa. Leo mwalimu Mwenyezi Mungu amemjalia, amekuwa na akili, amekuwa msemaji kusemea Simba. Anawatangazia wachezaji wa Simba waliokuwa bora. Mimi nilichokuwa nafanya namkumbusha, japokuwa ubora wa Clatous Chota Chama na hatuwezi kufanyaje kubeza, lakini tulichosema Chama anaondoka kwenye Simba, pia ametuachia story nzuri, pia ametuachia story mbaya. Kwa sababu nimesema takriban miaka 30 mpaka 35 sisi tulikuwa tujai kufunga goli tano, tunafunga goli tano. Midfield yetu Clatous Chota Chama, kumsifia kwenye mazuri, kwa nini usimkubali kwenye mabaya? Pia naye alihusika. Lazima watoto wetu shuleni wafeli kwa sababu huyu ndo mwalimu. Lakini pili, anakwenda kwenye hoja, anasema Simba imewasajili wachezaji wazee, Simba imesajili wachezaji wa kuokota.
Wa kuokota.
Asilimia 99 ni kufanya usajili katika mwaka huu wanatumikia mataifa yao katika timu za taifa. Leo unapoenda kusema Simba amesajili wachezaji wa kuokota, unakwenda kuyadhalilisha mataifa kama Uganda, unakwenda kuyadhalilisha mataifa kama Zambia ambayo Clatous Chota Chama amefanyaje? Ametoka. Leo kama center forward wa timu ya taifa za Cranes Uganda, sio? Kama mchezaji wing wa timu ya taifa nini ya Zambia. Lakini yote kwa yote niseme tu tumsamehe, ndio uelewa wake, kwa sababu hakuna wanadamu duniani wenye ufahamu unaofanyaje unaolingana.
Juma, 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 Juma.
Naam.
Asiondoke hapo hapo, relax. Kasema winga wa Zambia na huyu nampa 20,000 hapa hapa. Atambie huyo Joshua Mutale, ukiacha COSAFA alivyocheza, sio? Mechi gani ambazo amecheza? Brother, yule anakaa benchi. Brother, ametoka ligi ya kwao, amecheza misimu minne, ana goli 15. Uongo kweli? Anaibisha aje mbele hapa. Anaibisha kidume aje mbele.
Nini kuna kuzungumza baada ya mwalimu kuzungumza hayo yote kwa dakika zote hizi tulizomalizia?
Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari.
Ndio.
Mnafanya taaluma yenu vizuri sana kwa sababu mnamvumilia kila mtu. Kwa sababu mnajua uwezo wa mtu ukoje, na nyinyi mnataka habari lazima mnakuwa sana. Lakini ukweli kwetu kuna ndege moja inaitwa kidogo, lakini hueleweki namna ambavyo maisha yake yanaenda. Leo ndio maana namfananisha na huyu. Ameongea sana hapa, kuna faida yote mmepata? Waandishi, kuna faida yote mmepata? Waandishi, kuna faida yote mmepata? Mnamsababisha anatoka jasho anakausha koo jamani. Issue nimezungumza ndogo kwamba registration tulioifanya Simba asilimia 99 kwamba wachezaji wanatumikia kwenye mataifa yao. Maana yake ukishakubali anaitwa japokuwa acheze kwenye first 11, ameonekana thamani yake, nchi yake ikafanyaje? Ikamwita. Leo anakwenda anasema wala hajui kwamba Kinjiri ashaitwa timu ya taifa. Hajui maskini. Sio anaishi Rwanda, sio anaishi Burundi. Na ndio maana watoto wetu wanaferi. Huyu mwalimu. Lakini anasema mbona Simba mwaka jana ilikuwa, anashindwa kujua kwamba Simba ya mwaka huu anayezungumzia imefanya registration zaidi ya wachezaji 13 wapya. Anashindwa kujua Simba ambayo anazungumzia hivi sasa ina technical bench mpya. Anashindwa kujua Simba aliyoona juzi iliyocheza na Yanga miaka 4 ina maandalizi. Lakini leo mwalimu amekuwa msemaji, anasema hajawahi kutokea mchezaji Simba mwenye thamani kumpita nani? Umri wake mdogo, hajui football.
Hajui kama kuna watu walikuwa wanaitwa kina Emmanuel Arnold Okwi kwenye nchi hii.
Ndio.
Hajui. Tulia kwanza.
Subiri umeongea.
Jamani, chukua maelekezo yenu mimi.
No, endelea.
Mimi ninavyoongea, wewe unavyoongea, mimi nakuwa mvumilivu.
Endelea, huyu hapa. Endelea kidogo.
Na ukitaka kuwa na sifa ya usikilizaji mzuri, kuwa na sifa ya usikilizaji, ukiwa na sifa ya uzungumzaji, kuwa na sifa nini? Ya usikilizaji.
Kweli.
Mimi nataka nimwambie wachezaji kwa sababu gani? Mimi ndio Simba. Maana yake mimi Simba naifanyaje? Naijua wachezaji waliopita wenye thamani, mimi Simba na wajua. Nimesema huyu anamtambua mchezaji mmoja ndio Emmanuel Arnold Okwi. Alikuwa anajua thamani yake ndani ya Simba. Anajua marehemu Patrick Mafisango thamani yake ndani ya Simba. Anajua Hamis Tobias Gagarino thamani yake mbele ya Simba. Anajua Aston Pardon thamani yake mbele ya Simba, ndani ya Simba. Au kwa sababu uhuru wa habari yoyote akipata nafasi ya kuongea na vyombo vya habari anaongea.